Ngai nĩndoka ndĩrirĩte harĩ we hena ũhurũko tarĩ nawe ndingĩhota.
Hello, today I'm talking about the struggles of a Christian. It's knowing the truth of their position in the kingdom of God. You know, we are living in our world whereby we have different Christians, and their capacity of their growth is totally different. And the Bible says in the book of John 8:31 and 32, if you remain in my word and my word remains in you, you will be my disciples indeed. And the Bible says you will know the truth, and the truth will set you free. You know, we have Christians who don't know the truth, and because they have not been known, they have not been taught the truth. But before I go on, I want to let you know that Yakuwa, the truth is Jesus Christ. When you know Jesus Christ, your freedom begins from there. And knowing Jesus Christ is not what you hear about him. It's about your encounter with him. Some people think when I drive a big vehicle, when I live in a mansion, when I have a big money, I'm in a good relationship with Jesus Christ. Jesus Christ is not money. Jesus Christ is a person of God. Jesus Christ is God himself. And when you encounter him, it changes your life. There's a old singer who sang and said, nilifikiria kufanikiwa na kubarikiwa nikiwa na mali nyingi, nikiwa na gari kubwa, lakini nikakuja kujua ya kuwa kubarikiwa ni kukutana na Yesu akubadilishe uwe kiumbe kipya. Na many Christians, they struggle because they don't know their position. When you read the book of Mark chapter 4, going on down there to 20, it speaks about four types of Christians. The first Christians are the Christians when the word of God has been planted in their lives, that word doesn't fall in their hearts. It falls on the roadside. They hear the word of God, but after hearing the word of God, the devil comes as birds and takes away the word of God. And these are the Christians who doesn't remember even a memory verse. They don't remember anything about God because they don't have a place for the word of God. The word of God falls besides them. There are these other Christians who are rocky Christians. These rocky Christians are Christians who hears the word of God. When the word of God has been planted in their hearts, they don't have the foundation of that word of God because their heart is rock. So when the word of God falls in them and it starts to grow, it has no good foundation.
Nĩndoka ndĩrirĩte
Then it disappears. They have no place for the word of God to grow in their lives.
harĩ we hena ũhurũko
And it's very difficult for them to know God. You will hear them saying, hii mambo ya Mungu ni ngumu sana.
tarĩ nawe ndingĩhota
Kuelewa mambo ya Mungu ni ngumu sana. Sio ngumu, ni condition of your heart. Na that's why mtu kama Farao alikuwa na moyo mgumu, kwa sababu neno la Mungu alikuwa linaingia ndani ya moyo wake na linakaa.
nowe tu ũndongoragia.
Anaambiwa calamity inakuja kupiga nchi ya Misri, wanapigwa na kuwa na sehemu na neno la Mungu, the word of God.
Wĩrire, oh wĩrirĩrie
Na Biblia inasema Mungu aliambia Musa, nimefanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili nijionyeshe kwa mataifa ya kuwa ni mimi ni Mungu mwenye nguvu.
hĩndĩ ciothe wĩrirĩrie wĩgo rĩakwa mwĩgitio wakwa Jesu wĩrire.
Nataka nikutie moyo nikwambie ya kuwa kama utafungua moyo wako kuwa wanyama na kufungua moyo wako uwe udongo ulio mzuri, ukuwe rock heart, utapitia struggles mingi sana na itakuwa ni vigumu sana wewe kujua Mungu. You will be a complainer.
You'll be murmuring every now and then because of the condition of your heart.
Mehia maingĩha tha ciaku nyingĩ harĩ tha ciaku ũkoragwo
Na rocky Christians, it's very hard for them to know God deeply. There are other Christians ambao wanaitwa thorny Christians. Hao nao neno la Mungu linaingia ndani ya maisha yao na linashika vizuri, lakini likianza kumea inakuwa ni vigumu sana kumea, maana shughuli za dunia zimewasonga, mambo mengi yamewashika, inawasumbua.
harĩa ũkoragwo hena kuohorwo gũthera wĩ mũtheru.
Unakuta wanasumbuka kwa sababu ya pesa sana, na kwa sababu ya hiyo wanachoma mioyo yao na wanasumbua mioyo yao kwa sababu ya mambo mengi. Wanajiingiza katika mitego ya mambo mengi sana, mpaka wanaingiza Mungu mahali hatakiwi kuingia, anaingia ndani ya mix, na inakuwa ni ngumu sana hao kukua. Na those are the Christians ambao hata ukiwaambia tuko na ushirika wakati fulani, wanakuambia nitakuja, lakini ikifika wakati huo inakuwa ni vigumu, maana shughuli na mambo ya ulimwengu imewashika na inakuwa ni vigumu wao kukua kiroho. It becomes very hard. Hata wakiwa ndani ya kanisa, hesabu yenye wanapiga ni hesabu ya vile watapata pesa na hesabu ya vile watatoka ndani ya church waende waanze shughuli.
Ambararia rwĩmbo rwakwa kũrĩ we rĩrĩa magerio moka
Yani they are oriented in shughuli, they are not oriented in the things of God.
rĩrĩa ndagwa thĩ ũkanjoya
It becomes hard for them to grow spiritually. Inakuwa ni vigumu sana. Na wakati wako kanisa wanaangalia how do I benefit?
Jesũ nowe mwĩhoko.
They don't look how do I benefit the kingdom of God. And ikiingiwa pastor akiwa na hiyo roho ya thorny, inakuwa ni vigumu sana kanisa kukua. Anakuwa na shughuli mingi. Hata wanasiasa wakimwambia wanataka kuja kufanya siasa kwa kanisa, anawaruhusu, maana the condition of the heart of the pastor is thorny.
Hĩndĩ ciothe ngwĩrirĩirie ngoro yakwa mwĩgitio wakwa Jesũ wĩrirĩirie
Akipatiwa tu kitu aona amepatiwa hiyo shughuli itafanyika. You just allow everything to go the way they are supposed to be. It is a condition of the heart. Na there is this category ya watu wanne wanaitwa udongo ulio mzuri.
ngoro yakwa mwĩgitio wakwa Jesũ wĩrirĩirie
Hao wakilisikia neno la Mungu wanalipokea, alafu wanalipokea kwa furaha. Neno la Mungu linashika mizizi ndani yao. Biblia inasema wengine wanazaa 30, wengine wanazaa 60 na wengine wanazaa 100 kwa 100.
ngoro
And these are the people, ikifika ni maneno ya uzima wa milele, wanarithi kwa njia rahisi.
wakwa Jesũ
Wapendwa, kama condition ya mioyo yetu tutaiacha iwe neno la Mungu likinenwa linakuwa ni roadside, tunaachana nalo halikui, ama tuwe stone, tuwe jiwe katika mioyo yetu tunakosa kukua, ama tuwe thorny, itakuwa ni vigumu kuingia mbinguni. Condition ya moyo wako itakusaidia kujua Mungu ama kutokujua Mungu.
nĩndoka ndĩrirĩte
Maandiko yanasema katika Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu.
harĩ we
Inaposema moyo safi ni moyo ambao neno la Mungu limeingia ndani ya moyo wako na limekuosha na likakufanya kuwa safi.
ũhurũko harĩ nawe ndingĩhota
Biblia inasema katika Zaburi 119 mstari wa 11, nimeliweka neno la Mungu ndani ya moyo wangu ili nisije nikamtenda dhambi.
nowe tu ũndongoragia.
Kama utaweka neno la Mungu ndani ya moyo wako na uwe udongo ulio mzuri, lazima utaona mazao. But let me tell you, unataka Mungu ajibu maombi ya maisha yako, lakini unakuta condition ya moyo wako ni thorny, unakuta condition ya moyo wako ni stony, unakuta condition ya moyo wako ni roadside.
Hĩndĩ ciothe ngwĩrirĩirie ngoro yakwa mwĩgitio wakwa Jesũ wĩrirĩirie
Yani there is no place for the word of God in your life. How will God answer your prayers? The book of James says, chapter 4, ya kuwa tunaomba lakini hatujibiwi, maana tunapoomba tunaomba ili tushibishe tamaa zetu. Inakuwa ni vigumu Mungu kujibu maombi kama hayo. But if you are going to be committed in the word of God, it shall be well with us. Wapendwa, nataka niwatie moyo niwaambie ya kuwa seek to have a good heart, kuwa na condition ya udongo ulio mzuri.
mehia maingĩha tha ciaku nyingĩ harĩ tha ciaku
Neno la Mungu linaponenwa unalipokelea kwa furaha. Neno la Mungu linazaa tunda la Roho ndani ya maisha yako.
ũkoragwo harĩa ũkoragwo
Na njia nyepesi ya kujua ya kuwa neno la Mungu linafanya kazi ndani ya maisha yako ni kuangalia neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia 5:22 na 23.
hena kuohorwo gũthera wĩ mũtheru
Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, sio matunda. Tunda la Roho la kwanza ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, wema, uaminifu, upole, kiasi katika jina la Yesu.
wĩrire hĩndĩ ciothe ngwĩrirĩirie
Na kama tutawacha conditions za mioyo yetu, tuwe na upendo, tuwe na furaha, tuwe na amani, tuwe na uvumilivu, tuwe na utu wema, tuwe na fadhili, tuwe na uaminifu, tuwe na upole na tuwe na kiasi, watu waone, people will come in the kingdom.
ngoro yakwa mwĩgitio wakwa Jesũ
Yesu akasema sisi ni nuru ya ulimwengu, na hakuna nuru inafichwa chini ya kitanda.
ambararia rwĩmbo rwakwa kũrĩ we
Tunaangaza katika dunia ili watu wamjue Yesu. We are the living Bible.
rĩrĩa magerio
There are people who will never read the Bible, they read our lives. Maandiko yanasema we are the salt of the world.
rĩrĩa ndagwa thĩ ũkanjoya
If people have to test the God we serve, they will test with our lives.
Jesũ nowe mwĩhoko.
Wapendwa, it is high time sisi wenyewe tuwe maambassadors of Christ. Tuna represent ufalme wa Mungu.
Wale watu ambao hawakui kiroho, unakuta mtu ako ndani ya Mungu na anaomba Mungu usiku na mchana ashinde betting. Wapendwa, Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 5, tusiwe na tabia ya kupenda fedha, tuwe na tutoshereke na kile Mungu ametupatia, maana amesema sitakuacha wala sitakupungukia. Mungu hatakupungukia when you trust God with your life. Lakini usiingize Mungu mahali hayuko. We must walk in spirit. The Bible says in 1 John chapter 2 verse 15 and 16, we must not love the world nor the things of the world, because if you love the world, the love of the Father is not with us. Na upendo wa dunia ni tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha. Unataka upate pesa ndio usumbue watu katika maisha yao. Nataka nikuambie, you need to have that heart ya udongo ulio mzuri ili uzalishe neno la Mungu katika maisha yako. Katika maisha ambayo tunaishi, kama utataka kumwona Mungu some days to come, lazima ukuwe na moyo wa udongo ulio mzuri, ili neno la Mungu linapopandwa ndani ya moyo wako linapandika. Palilia moyo wako kwa kuomba. These thorny Christians and these thorny Christians, they don't love prayers. They don't have time to fast and pray. They don't have time to relate with God. But if you have to, you need to have a heart ya udongo ulio mzuri. Lazima ukuwe na nafasi na Mungu. Sio wakati wa Jumapili ndio unakumbuka unasema, leo ni church, wacha nijipange niende church. You will never grow. If you have to grow, you have to seek the face of God. And the Bible says in Jeremiah 29 from verse 11, for I know the plans I have for you, the plans for good, to give you future and hope. You will go and seek me, and when you seek me with all your heart, you will find me. Wapendwa, if you seek the face of God, you will find him in your situation. I don't know what is nagging you. I don't know what is disturbing you. I don't know what is pressing you. I don't know what is oppressing you. But when you seek the face of God, he has promised to be found. And the Bible says in Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you. When you put God, and when you put God first, he will put you first and priority in his blessings. And blessings is not a matter of having big money, big vehicle. There are people who don't know even Christ, but they drive those things and they live in those big houses. Blessings is the encounter with Christ. You have that spiritual prosperity. You are prospering in your spirit, and it is manifesting day after day, and you affect every other areas of your life. But if you are going to say that the spiritual prosperity is because you have a big vehicle and you are living in a big mansion and you have big money, you have failed big. Because spiritual prosperity is knowing God, relating with him very well. Even the demons cannot torture you. There are these children of Sceva. When they heard Paul rebuking the demons from people's lives, they came and say, in the name of Jesus Christ that Paul preaches, we command you to go out. There were 7 sons. And the demon said, Paul I know, and Jesus Christ I know. Who are you? The Bible says walitolewa nguo wote na wakachapwa na zile demons. When you have the spiritual prosperity, hata shetani mwenyewe anakuogopa. Na unaona wale watu wamekuwa na spiritual prosperity kama akina Daniel, hata wakirushwa ndani ya shimo ya simba hawakufi. They live to serve God another day. Shadrach, Meshach and Abednego, Biblia inasema walitupwa kwa moto na hawakuungua. They had the spiritual prosperity. Even Esther alikuwa na spiritual prosperity. Hata baada ya kwenda kwa mfalme na akaambiwa akienda kwa mfalme atauliwa, alisema nikitaka kufa acha nikufe, but I will go. Na wakati aliamua, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Biblia inasema katika Waebrania 11 ya kuwa wanafunzi wa Yesu waliuliwa na walikataa kuachwa kwa dunia hii, wakasema wacha tukufe ili tufufuliwe katika ufufuo wa uzima wa milele. They were happy dying. Mtu kama Stefano alipigwa na mawe kama mwizi wa mfuko, na baada ya kupigwa na mawe akiwa anapigwa akaangalia juu, akaona Yesu amesimama, akasema, Yesu, wasamehe dhambi hii, maana hii wamefanya sio mzuri. Yesu akiwa katika msalaba, akiwa amepigiliwa msalaba, Biblia inasema wasamehe dhambi hii. Let me tell you, that spiritual prosperity tukiwa naye ya kuwa na udongo ulio mzuri, you will forgive people despite of what they have done for you. The reason why you don't forgive people and you are a Christian is because of the condition of your heart. You don't have the spiritual prosperity. You have a stony heart. Mtu anakuomba msamaha, unasema sitakusamehea, sitawahi kusamehea, unafunga maisha yako. Whatever they do to you, forgive them. Move on with your life. If you don't forgive them, you know the condition of your heart is stony. Moyo wako ni jiwe, ni mgumu. Inakuwa ni ngumu sana hata forgiveness kupenetrate.
But when you learn to forgive people their sins, even God the Father in heaven atakusamehea.
Kwĩrirĩte
And that's why when Jesus taught the disciples the prayer, the Lord's Prayer, kuna mahali inafika anasema, forgive us our sins as we forgive those who sins against us.
harĩ we hurũka harĩ nawe
Wewe unataka usamehewe, lakini hutaki kusamehea watu. You must forgive people.
ndingĩhota
Kama someday utaona Mungu, you must forgive people.
nowe tu ndongoragio.
Unforgiveness imefanya watu wakakufa katika dhambi. Na hata ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu, hata utoe pesa aina ngapi, kama utasamehea watu makosa yao, itakuwa ni ngumu wewe kuingia mbinguni.
Oh,
Samehea watu, usikae na moyo mgumu kama jiwe. Just forgive people. I don't know why I'm staying there so much, but you have to forgive people and you have to love people and you have to care for people, kama tutaona Mungu na kama tutafika katika uzima wa milele.
hĩndĩ ciothe
Naomba Mungu atubariki na Mungu atulinde na atufanye kuwa jinsi anavyotaka tuwe.
mwĩgitio wakwa Jesũ
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba msamaha yale ambayo tumetenda kinyume na mapenzi yako. Utuhurumie e Mungu, sisi waja wako. Wewe ni Mungu wa rehema, hakuna aliye kama wewe.
marĩa maingĩha
Tunakuja mbele za uwepo wako Bwana, tukinyenyekea katika jina la Yesu Kristo.
nyingĩ harĩ tha ciaku
Tuumbie mioyo safi jinsi Daudi alivyoomba. Tunaomba utuumbie mioyo safi katika jina la Yesu.
ũkoragwo
Bwana, unastahili sifa na utukufu, Mungu mwenye nguvu.
na nĩũkoragwo
Maandiko yako matakatifu, Mungu mwenye nguvu, yanasema Bwana wa majeshi, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu.
na ngoro
Tuumbie mioyo ya udongo ulio mzuri, ili neno lako likazalishwa katika maisha yetu Bwana. Wamoja wakazaa 30, wengine 60 na wengine 100 kwa 100, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Utusaidie Mungu mwenye nguvu. Wale ambao wametukosea Bwana tunawasamehea, na wale ambao tumekosea Bwana utusamehe na ututakase. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Shalom, Mungu akubariki.
Yakwa mwĩgitio wakwa Jesũ kwĩrirĩria.